Tangu kuanza kwa ghala, jumla ya kilo 19,956,513 za kakao zimepokelewa katika ghala la Ipinda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kutoa huduma ya kutunza ghala zipo changamoto kadhaa tunazokabiliana nazo ambazo ni: namba moja, changamoto ya kuwa na magunia mabovu ambayo kupokea mzigo ukiwa pungufu, kitu ambacho kinaleta changamoto kwenye kuhakikisha kwamba mzigo huo umeingia kwa usawa.
Jaribu kuongea na wahusika wa hili ghala kuhusiana na zao hili la kakao, na pia tuwaombe waendelee kutoa elimu kwa wakulima hii wa kakao, kwa sababu kumekuwa na changamoto kwamba katika kupitia ghala tumegundua kwamba sasa hivi watu wengi wanaenda kwenye maghala binafsi. Kumbushe wananchi kwamba katika kukusanya mazao yao ni bora wakaleta kwenye ghala letu hili la Ipinda na maghala mengine mazao yao ili yaweze kukaguliwa kwa ubora na wasichoke pale ambako wanaambiwa kwamba kakao zao labda zina upungufu waweze kuzifanyia kazi.
Suala la stakabadhi ghalani limepandisha bei. Bei mpaka hivi sasa imefika 5,050. Haya ni mafanikio makubwa sana ya serikali ya awamu ya sita. Hizi bei zisingepanda, lakini ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokaribisha makampuni mengi kuja kununua na kushindana kwenye zao hili la kakao. Na ndio maana leo tunashuhudia bei imefika mpaka 5,050. Kwa hiyo tumsisitizie kuendelea kuulinda mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani. Mfumo huu tunaufahamu na tunajua namna unavyofanya kazi. Kwa hiyo mjitahidi sana kuhakikisha kwamba mnaulinda na mnaufuata jinsi unavyotakiwa kwenda. Huku Kyela kulikuwa na mambo mengi yanaendelea. Nimejitahidi sana kuyahendo kwa kutumia diplomasia hali ya juu sana. Lakini siwezi nikasema kwamba sasa hivi yapo, yameisha. Kwa kwenye hilo mimi niwapongeze sana. Kwa hiyo niwaombe wana Kyela kwamba mnavokaa na kufanya maamuzi yenu, msibezi upande mmoja, na wala msitutumie sisi watu wa serikali kwa ajili ya kupitisha mambo yenu, hasa wafanyabiashara. Sio sawa. Kwa hiyo tujitahidi sana tufate taratibu. Kama mnataka busara, tuna ghala hili la Ipinda, tuna ghala lingine la wapi? La Matrix, ndivyo? La pale mjini pia, la nani, la kwetu, la serikali. Mnasema sasa sisi kama serikali lazima tuwe na sisi tufanye nini? Tufanye biashara, kwa sababu tunapopata kakao nyingi lazima na sisi ushuru tunafanya nini? Tunapata.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.